Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea saizi katika nchi za Afrika ni mgongano uliokuwepo baina ya nchi ya Rwanda pamoja na DRC Congo. Tunafahamu kwamba M23 wameweza kuteka mji wa Goma, so nchi ya Congo inalaumu nchi ya Rwanda na kudai kwamba wao ndio wafadhili wakubwa wa kundi la M23, though rais wa Rwanda Paul Kagame ameweza kutokea hadharani na kukanusha kwamba sio kitu ambacho amekuwa akijihusisha nacho. So tunafahamu kwamba hii ni kitu ambayo inaweza ika affect maisha ya watu, lakini pia katika nyanja zote, hasa pia za kisiasa, maisha ya kawaida, lakini pia hata katika burudani. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Tems kutokea Nigeria alikuwa anatarajiwa kwenda kuperform show yake nchini Rwanda na amekuwa akipromote muda mrefu mpaka pale ambapo amekuja kuona kwamba hili swala limekuwa serious kinoma, so ameweza kuamua kucancel ama kupiga chini ratiba yake ya kwenda kuperform. So kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameweza kuannounce kwamba ile show ambayo alipanga kwenda kuifanya nchini Rwanda imeweza kuwa cancelled. So inabidi kama nikusomee kile ambacho ameweza kutuandikia kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa sasa X. So I recently promoted my show in Rwanda without realizing there is ongoing conflict between Rwanda and Congo. I never ever intend to be insensitive to real world issues and I sincerely apologize if this came across that way. I simply had no idea this was going on. My heart goes out to those affected. Conflict is no joke and I truly hope and pray for peace in this time. So hiko ndo kitu ambacho ameweza kukiandika na ameweza kufafanua kwamba kiukweli hakuwa anafahamu kile ambacho kinaendelea, lakini baada ya kurealize ama kugundua kwamba kuna serious matters zinaendelea nchini Rwanda, imeweza kumfanya yeye kuweza kucancel show ambayo alipanga kwenda kuperform katika nchi ya Rwanda ambayo itakuwa kufanyika March 22 au vipi bana, ndo kitu ambacho alikuwa ameplan kwenda kukifanya katika nchi ya Rwanda. Hiki ni kitu ambacho ni normal kabisa pale ambapo msanii anapokuwa anaona kwamba kuna hali ya sintofahamu ambayo inaendelea katika nchi ama mkoa, even katika kata fulani, anaweza akacancel show yake. Kwa mfano, tumekuwa tuna wasanii wengi ambao wamekuwa wakicancel show zao, wengine washafika kabisa kwenye show anaamua kucancel. Kwa mfano, hivi karibuni show ambayo ilikuwa inafanyika kule nchini Kenya, Diamondplatnumz alikuwa shafika eneo la tukio, lakini kutokana na hali ya kutokuwa na usalama pale katika eneo la tukio aliweza kucancel. Lakini pia wasanii kibao duniani wameweza kuwa wakifanya hivyo, kucancel show zao au kusogeza mbele kwa sababu ya hali za kiusalama. So wale ambao walitarajia kumuona Tems nchini Rwanda, show imekuwa cancelled. Mimi ni Goodwise, hapa ni News Update Media.